To my channel. And also press this bell icon.
Nyonge, timu imeshinda, tuna furaha.
Uko umefurahi Yanga kushinda?
Nimefurahi. Kwa nini nihuzunika wakati timu imeshinda Tanzania?
Unasema kweli umefurahi?
Nasema kweli toka moyoni. Mbona muda ule nimekwambia kwamba nimekuja kuisupport Yanga. Sijaja kuisupport Mazembe. Kwa sababu Mazembe hawanijui. Yeah.
Bwana, wao walisema wanashinda 2-0, lakini watu wameshinda 3-1. Je, unaweza kusema kwa mtindo utabiri ulitimia?
Mtindo wangu ulitimia kwa sababu waisharuhusu goli moja, kwa maana tunahesabu ni goli mbili. So japo ni tatu, maana tunahesabu mbili ndo huwa zinahesabika sana kwa sababu waisharuhusu. Kwa kwangu mimi Yanga amecheza vizuri sana.
Nani ambaye unaweza kupredict kwa leo atakuwa man of the match kwa upande wa Yanga?
Kwangu mimi nilikuja kumwangalia Mudathir Yahya peke yake.
Kwa hiyo umeridhika kuwa Mudathir Yahya kwa kiwango alichokuonyesha?
Ndio, anajua mpira. Anajua mpira, wala hadanganyi, anajua mpira.
Unajua? Sio mbamba.
Nana
Kwa namna ambavyo Yanga leo wamecheza, unawaona katika michuano hii ya shirikisho, hatua yao hapa hamna watafika wapi?
Wakikusanya alama 9 za hapa na imani wanaweza kafuzu, kwa sababu ni timu ambayo kiukweli tukubali wapo, yani wako bora kila eneo, kila eneo. Yani Yanga haimisi hata Faisal, hata kiendelea kukaa kwake Yanga haimisi.
Kabisa. Mapinduzi ya kijani.
Kwa hiyo yani binafsi unaona kabisa kwa msimu huu Yanga wako bora kuliko hata nyie.
Lazima nikubali. Nikiongea uongo nitakuwa muongo, lakini Yanga wako bora misimu yote hii miwili. Na ndio maana hata muda ule nimeongea kwamba TP Mazembe anaenda kukutana na Yanga, sio ile akina Balinya, Sibomana,
Sankara. Sankara.
kina nani Suipe. Hii ni Yanga nyingine. Na ndio maana mimi niliwaambia kabisa Mazembe anaenda kufa kwa sababu anakutana na Yanga ambayo iko bora. Kikweli Yanga wako bora sana.
Bwana, sasa nyie mnabidi kwa maana hiyo mnataka mjifunze kutoka kwa Yanga, si ndivyo? Je, sasa una kipi cha kuambia uongozi kuelekea mwakani sasa katika swala zima la usajili?
Mimi nachoweza kuwasihi viongozi wetu waache mambo ya makando makando. Unajua uongo nao sio mzuri. Sisi tunakwama tu kwa sababu ya uongo, na ndio maana kwangu mimi mpaka leo hii siwezi nikamsahau mzee mzima Zakaria Hans Poppe. Yule alikuwa ni mtu ndani ya Simba, na itachukua miaka mingi sana tukiendelea kuwa wazembe hivi, wenzetu watakuwa bora kila siku kila siku. Mpira ni pesa. Kwa nini mpira ni pesa? Leo hii Yanga hawaumisi hata mtu kama Faisal ambao alikuwa ni muhimu kwenye kikosi chao. Au sio? Angalia leo Aziz Ki kaanzia sabu. Kwa maana hiyo wana timu ambayo ni bora, kwamba nje mtiti ndani mtiti. Kwa hiyo kivyovyote vile Yanga wako bora, na wasi viongozi wetu waache janja janja. Mpira sio janja janja. Mpira ni pesa, mpira ni pesa. Ushaona? Na ndio yani tumezidiwa hicho, mpira ni hela.
Jana ulisema kwa upande wa ligi ya mabingwa wenyewe mshaumaliza mwendo. Je, sasa turejee kwenye ligi na FA, bado matumaini ya kuchukua kombe moja wapo yapo?
Kwa wachezaji wetu wasipojituma hata ligi hatuwezi tukachukua. Hatuwezi tukachukua.
Kwa hiyo mambo ni magumu.